Nashukuru sana kukuona hapa, sijategemea. Nashukuru sana kuona kuja kunisapoti. Huyu ni mama mtoto wangu, na albamu yangu kuitwa First Born ni sababu ya huyu.
Kabisa.
Amenibariki
Makofi jamani, makofi jamani.
kwa sababu bila happiness mimi nisingekuwa na mtoto nadhani. Nilikuwa nataka kuchelewa chelewa sana. Lakini nilibahatika. Nashukuru mkali, utaniletea unawataka. Nilibahatika kukutana na dada, tukaanzisha mahusiano, tukawa wapenzi, tukabarikiwa mtoto mmoja anaitwa Arian. Wanaonifuatilia wanajua nampenda sana mwanangu. Na nampenda kupita kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana albamu yangu nimeita First Born kwa sababu mtoto wangu Arian ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu na bibi hapa. Kwa hiyo nashukuru sana. Haya mambo mengine ni nyimbo na vitu vingine.
Hivi Beka kajimaliza sana. Yaani mara chache sana machizi ndio wanajimaliza hivyo. Alafu tukiwa mbele za watu. Na ukiona tunajimaliza hivyo ujue kabisa kwamba tunamaanisha kile tunachokiongea. First born, wewe ukiwa ni mtu ambaye umemzawadia Beka mtoto wake wa kwanza na amemzawadia albamu hii hapa, wewe kama mama mzazi, naamini una kitu ambacho unaweza kukiongea. So
Mimi sina mengi ya kuambia. Kikubwa namtakia kila la heri. Hii albamu imechukua muda mrefu sana tangu tuko kwenye mahusiano mpaka biashara. Ya kwa hiyo najua ni ndoto yake ya muda mrefu, hatimaye amefanikiwa kuitimiza. Hongera na iombea ikafike mbali kama mwanzo wa mafanikio yako. Kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana.
wana wanataka mtoto wa pili. Wewe unasemaje?
Inshallah, Mungu ajalie.
Mheshimiwa, mimi namsikiliza mkali wenu. Mheshimiwa huyu hapa.
Bana, mimi nimesikiliza hilo la pili hilo kwamba mmoja hatoshi.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Mmoja
Hatoshi.
Natoshi.
hatoshi. Kaa humo humo. Kaa humo humo.
Nashukuru sana.
Mkubwa kamaliza. Elvi, asante kwa sababu hii ni familia. Familia ina vitu vingi sana. Vikombe vinagongana jamani.
Yes, bana Beka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Umependeza sana ndugu yangu.
Shukrani bwana.
Okay, kabla ya yote ningeomba kwanza utambulishie pembeni yetu hapa tujue ni nani tuendelee na mambo mengine.
Huyu si mtu kama watu wengine, rafiki yangu, rafiki yangu.
Rafiki.
Rafiki yangu sana.
Okay. Anyways, leo ni siku kubwa sana kwenye listening party ya album yako. Unaweza kuwaambia mashabiki zako nini ambacho umewaandalia, lakini pia kwenye EP kwenye album kuna nyimbo ngapi?
Kikubwa tumekuja kusikiza album. Albamu itakuwa ina nyimbo 15. Kuna featuring 7, wasanii watano kutoka Tanzania, wasanii wawili, mmoja kutoka Kenya, mwingine kutoka Nigeria. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kusikiliza album.
Okay.
Kwa hiyo kule ndani tunaposikiza album ndo mambo mengine mengi nadhani tutayajua.
Okay.
Yeah.
Muziki ni biashara na mimi nitakuwa nimefanya research kabla ya kuachia albamu yako. Kitu gani kipi ambacho kimeongezeka kwenye albamu ya Beka Flavour tofauti na albamu nyingine ambazo zimetoka nyuma?
Yeah. Kikubwa watu wanajua mimi nafanyaga nini, lakini mimi ni mzalendo sana. Kwenye album yangu kuna asilimia 99 Bongo Flava. Asilimia kama moja ndo unajua lazima tunafanya biashara kama wanavyosema muziki ni biashara. Kwa uwezo ukafanya tu Bongo Flava, Bongo Flava, siku hizi watu kidogo wamejiupdate. Wanataka kidogo changing. Kwa hiyo tumechop kidogo, kuna muziki tumechop kidogo kwa sababu kutafuta mabadiliko, lakini asilimia 99 ni Bongo Flava. Kwa mabadiliko ambayo albamu yangu na albamu zingine, kwenye albamu yangu kuna asilimia kubwa sana ya muziki wa nyumbani. Kwa watu wategemee kusikiza muziki wa nyumbani ambao umejitosheleza kuanzia beat, sound, melody, lakini story ambazo zimeandikwa kwenye baadhi ya nyimbo, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Kwa nini First Born na si jina lingine?
First Born kwa sababu ni albamu yangu ya kwanza mimi kutoa. Mimi sijawahi kutoa album. Kwa hiyo albamu yangu ya kwanza ukizungumzia First Born inajieleza maana ya First Born ni nini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Anyways, niliona ujumbe wako ambao uliandika kuhusiana na Aslay, kizani kama uli appreciate kile ambacho alikifanya kipindi ambacho mpo Yamoto Band.
Yeah.
Niambie kuhusiana na Aslay, yupo kwenye albamu yako hii?
Yeah.
Kikubwa unajua wakati mwingine unatakiwa umsifie mtu kama amekufanyia mambo mazuri kipindi uko hai, lakini pia unatakiwa umchane mtu kama amekufanyia mambo mabaya wakati uko hai. Sio mpaka akifa ndo unaanza kusema yule mwana alikuwa kavu sana au yule mwana alikuwa mtu mwema sana. Hapana, sio kitu kama hiyo. Kwa hiyo mimi nimejaribu ku express zile hisia zangu kwake kwa sababu Aslay ni mtu ambaye tulimkuta sisi mkubwa na nawe kipindi tayari amesha hiti. Kwa sisi tulifika tulimkuta tayari star, tunakaa na star, lakini alikubali mwisho wa siku kutushika sisi mikono na tukaimba naye. Angekuwa msanii mwingine angekataa kuimba na sisi. Angekataa tu kwa sababu alishakuwa star, angemwambia mkubwa bana, watoe kwa design yao. Lakini mkubwa alimwambia bana, washike ndugu zako mtengeneze kama bendi, na tukafanya, na tushukuru bendi ilikuwa kubwa, ilifanya vizuri Tanzania na nje. Baadaye ikatokea kutokea ikavunjika, lakini bado still tunaishi vizuri kama washikaji, tunasalimiana, tunasapotiana. Kama hivyo kwenye album kuna wimbo upo Aslay ka participate. Kwa unaona jinsi gani mtu ana moyo mzuri. Tanzania tumezoea wasanii wa Tanzania kumsupport msanii mwingine akiwa bado hajajulikana ngumu. Yaani hawezi kabisa. Lakini yule alikubali kufanya kazi na sisi kipindi hatujulikani. Kwa hiyo ni mtu mzuri, nimeamua kumuelezea kwa watu wajue kwamba ni mtu wa design gani. Sio yeye tu, wote wasanii wote ambao tulikuwa tukiunda kundi la Moto Bendi, Mbosso, Enoki, wote ni binadamu, sio watu. Ni binadamu. Unajua kuna ubinadamu. Kwa hiyo tumebarikiwa ubinadamu licha ya kubarikiwa talent, ni watu ambao tunajua kuishi na kila mtu na tunajua nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukimya wa Aslay kwa Beka Flavour labda una maana yoyote? Kuna kitu ambacho labda unakiona kwa Aslay kina miss au kuna vitu watu wanavimiss kutoka kwa Aslay?
Mi sioni kama kuna kitu kimemiss. Unajua kila kitu ni mipango, kila kitu ni mipango. Kwa hiyo ukimwona msanii yuko kimya ujue kuna vitu anafanya. Anapangilia ratiba zake kwa ajili ya kurudi kwa msanii. Muziki unajua biashara, unataka strategic nzuri. Ukikurupuka kurupuka tu kuna vitu vinaweza kufeli. Tunajua Aslay ni msanii mzuri sana, sisi wenyewe hatuzipa. Mimi nilikuwa sijulikani, yeye ndio alitangulia kwenye muziki. Na wasanii wengine unajua Aslay katonga. Kwa hiyo ukimwona yupo kimya, tunajua uwezo wake, tunajua magoma ambayo ametoa mengi amehiti. Kwa hiyo ukimya yake mimi siwezi kujaji chochote, naamini na namuamini. Inawezekana anajipanga tu.
Okay.
Yeah.
Okay, na tukushukuru.
Yeah, one love, one love, one.
Nashukuru sana kuona hapa, sijategemea. Nashukuru sana kuona kuja kunisapoti. Huyu ni mama mtoto wangu, na albamu yangu kuitwa Firstborn ni sababu ya huyu.
Kabisa.
Amenibariki
Makofi jamani, makofi jamani.
kwa sababu bila happiness mimi nisingekuwa na mtoto nadhani. Nilikuwa nataka kuchelewa chelewa sana. Lakini nilibahatika. Nashukuru mkali utaniletea unawataka. Nilibahatika kukutana na dada, tukaanzisha mahusiano, tukawa wapenzi, tukabarikiwa mtoto mmoja anaitwa Arian. Wanaonifuatilia wanajua nampenda sana mwanangu. Na nampenda kupita kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana albamu yangu nimeita Firstborn kwa sababu mtoto wangu Arian ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu na bibi hapa. Kwa hiyo nashukuru sana. Haya mambo mengine ni nyimbo na vitu vingine.
Hivi Beka kajimaliza sana. Yaani mara chache sana machizi ndio wanajimaliza hivyo. Alafu tukiwa mbele za watu. Na ukiona tunajimaliza hivyo ujue kabisa kwamba tunamaanisha kile tunachokiongea. First born, wewe ukiwa ni mtu ambaye umemzawadia Beka mtoto wake wa kwanza na amemzawadia albamu hii hapa, wewe kama mama mzazi, naamini una kitu ambacho unaweza kukiongea. So
Mimi sina mengi ya kuambia. Kikubwa namtakia kila la heri. Hii albamu imechukua muda mrefu sana tangu tuko kwenye mahusiano mpaka tumeachana. Ya kwa hiyo najua ni ndoto yake ya muda mrefu, hatimaye amefanikiwa kuitimiza. Hongera na iombea ikafike mbali kama mwanzo wa mafanikio yako. Kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana.
wana wanataka mtoto wa pili. Wewe unasemaje?
Inshallah, Mungu ajalie.
Mheshimiwa, mimi namsikiliza mkali wenu. Mheshimiwa huyu hapa.
Bana, mimi nimesikiliza hilo la pili hilo kwamba mmoja hatoshi.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Mmoja
Hatoshi.
Hatoshi.
hatoshi. Kaa humo humo. Kaa humo humo.
Nashukuru sana.
Mkubwa kamaliza.
Anyway, asante kwa sababu hii ni familia. Familia ina vitu vingi sana. Vikombe vinagongana jamani, sasa nyinyi eh?